Nyota wa Simba ambaye ni raia wa Kongo Henock Inonga Baka ameendelea kuwa kwenye kiwango bora toka ajiunge na klabu ya soka ya Simba. Simba alimsajili Inonga kama mchezaji bora wa ligi kuu ya Kongo. Kwa hivyo kwa sasa ameendelea na kile ambacho alikuwa akikifanya nchini Kongo toka aje Simba. Maisha ya Serge Pascal Wawa yamekuwa magumu sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nafasi ya Wawa kwa sasa inaonekana kuchukuliwa kabisa na mchezaji huyu raia wa Kongo. Washambuliaji wengi wamekuwa wakishindwa kumpita mlinzi huyu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kunusa hatari katika eneo lake la ulinzi, eneo la nyuma. Inonga kwa sasa ndiye mlinzi bora kwenye ligi kuu ya NBC kwa au mzunguko wa kwanza. Kama ataendelea kuwa kwenye kiwango hiki, basi mpaka mwisho wa msimu anaweza akawa ni beki bora na anaweza akachukua tuzo. Simba kwa sasa inacheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lengo la Inonga ni kuisaidia Simba kuweza kuchukua ubingwa huu wa Afrika, kuweka rekodi katika maisha yake ya soka. Kwa namna michuano hii ilivyoanza, unaona kabisa nafasi ya Simba ni kubwa kuweza kufanya vizuri katika michuano hii. Uzuri ni kwamba kikosi cha Simba kipo imara kuanzia eneo la golini mpaka eneo la ushambuliaji. Inonga amekuja kuongeza kitu kikubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kuna kipindi Wawa alikuwa akifanya makosa mengi ambayo wakati mwingine yalikuwa yakisababisha Simba kupoteza michezo yao. Ushirikiano wao sasa ambao amekuwa nao mlinzi Joash Onyango unaifanya Simba kuwa salama kwa 100%. Katika eneo la nyuma la wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sasa Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Kama kuna mchezaji anafanya vizuri Afrika nzima inamuona. Ubora wa Inonga unaweza kumtoa Simba na kumpeleka vilabu vikubwa zaidi barani Afrika, hata Ulaya kabisa. Kwa sasa kuendelea kupambana zaidi ni kuhakikisha kwamba anaisaidia klabu yake ya soka ya Simba kuchukua mataji mengi zaidi kulinganisha na misimu mingine ambayo imepita, kwa sababu tayari wameshakusanya kombe la Mapinduzi na sasa hivi wanaendelea vizuri kabisa na kombe ama na ligi kuu, wakati leo wanataraji kushuka dimbani kucheza dhidi ya Ruvu Shooting Stars ya Pwani kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Hivyo basi Simba wanaweza wakawa wapo katika wakati mzuri zaidi wa kufanya vizuri zaidi ya misimu mingine.
Yes, bana, baada ya kutolewa katika michuano ya klabu bingwa ya dunia, sakata la Luis Jose Miquissone kunako klabu ya soka ya Al Ahly bado linaendelea kushika kasi na baadhi ya watu wakishinikiza kwamba sio mchezaji wa kiwango cha Al Ahly na inabidi atolewe kwa mkopo pale ambapo msimu utamalizika au Al Ahly waweze kufanya biashara ya kumuuza. Na hii inakuja baada ya michuano hiyo ya klabu bingwa dunia kumalizika, kwa sababu tunajua Al Ahly ilikuwa inakosa takriban wachezaji 10 ambao ni tegemeo kikosini. Ukiangalia kuna wachezaji almost 6 walikuwa katika timu ya taifa ya Misri ambayo ilikuwa inashiriki AFCON, lakini pia kuna wachezaji wengine almost kama 4 ama 5 ni majeruhi, wakiwemo kina Percy Tau na wengine ambao wako majeruhi na wengine walikutwa na COVID-19. Kwa hiyo Al Ahly ilikuwa inakosa almost nyota 10 ama 11 ambao ni tegemeo kikosini. Kwa hiyo ikawa ni matumaini makubwa kwamba wale ambao wengine ambao huwa hawapati nafasi wataonesha uwezo wao, lakini kwa Miquissone imekuwa tofauti kidogo kwa sababu alipata nafasi ya kuingia substitution katika mchezo wa kwanza ambao Al Ahly walishinda bao 2-0, lakini hakuweza kuonesha kile ambacho ni matarajio ya watu wengi, lakini pia alionekana kama ameongezeka hata uzito hivi kwa baadhi ya waandishi wa habari ambao wamekuwa wanamsimanga kupitia vyombo vya habari. Na kitu ambacho anakutana nacho Luis Miquissone ni kupingwa ama kutokubalika kuanzia kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wamekuwa wakimtaka hata kocha Pitso Mosimane kwa nini anampanga Luis Miquissone wakati kuna watoto wa Kimisri ambao wana uwezo mkubwa tu. Kwa mfano, nitakupa mfano, kwa mfano Peter Banda na Jimson Mwinuke, jinsi ambavyo Peter Banda ni mchezaji kutoka nje na Jimson ni mchezaji kutokea ndani. Sasa ingekuwa waandishi wa habari wa Tanzania wanamwataka kocha wa Simba pengine Pablo Franco Martin kwamba kwa nini asimpange Jimson awe anampanga Peter Banda. Hiyo ndo scenario ambayo inamkuta Luis Jose Miquissone. Kuna wachezaji ambao wanacheza the same position na Luis ambao ni wa Misri. Kwa hiyo waandishi wa habari wanatia shinikizo kwamba wale vijana wa Kimisri wapewe nafasi ya kucheza kuliko Luis Jose Miquissone, na hapo changamoto kubwa inakuwa kwa upande wake, anapata pressures kubwa kupitia social media. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia Picha ambazo Luis Miquissone anaonekana na timu katika page ya Al Ahly, zile komenti zake zimeblokiwa zisionekane kwa sababu wamekuwa wakimkomenti tofauti na pengine inamfanya yeye aweze kujisikia vibaya kama mchezaji. Kwa hiyo zile picha ambazo Miquissone anaonekana na timu kwamba timu inaondoka ama timu inafanya mazoezi, ikionekana Luis yupo, comment pale chini hauwezi kuzi access kwa sababu wamekuwa wakizungumza maneno ambayo sio mazuri kwa upande wa Luis Jose Miquissone, na wengi wamekuwa wakimwattack mashabiki wa soka, lakini pia hata hao waandishi wa habari ambao nimeweza kukwambia. Kwa hiyo hiyo ni nafasi pengine ya Miquissone kuweza kutafuta nafasi ya kwenda timu nyingine msimu ambapo utamalizika, lakini the best ni timu ambayo alifanya vizuri kwenye career yake na ameshacheza timu nyingi, ameenda Mamelodi, ameshacheza UD Songo, kuna klabu nyingine Black Leopards Afrika Kusini ameshacheza, lakini klabu ambayo alionyesha uwezo mkubwa ni klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo why not wasimrudishe katika klabu ya Simba ili aweze kuperform vizuri. Nipe comment yako, nalizungumziaje sakata hili la Luis Jose Miquissone? Je, ungependa kuona akirejesha tena majeshi katika klabu ya Simba baada pia ya Chama kufanya hivyo? Kama tunavyofahamu, kikosi cha ASEC Mimosas kinaendelea na mazoezi katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club ambao utafanyika mnamo siku ya Jumapili kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend kuhusu ASEC Mimosas ni Twitter ambayo wameiandika kupitia ukurasa wao wa Twitter wakiwaonya kwamba hawataki mashabiki wa muda kutokea nchini Tanzania kwa sababu wao hawana mashabiki katika nchi hii. Achana na story hiyo ya Twitter. Tukirejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, inaelezwa kwamba benchi la ufundi la klabu hiyo likiongozwa na performance analyst ama mchambuzi wa performance na video katika timu hiyo ya Simba ambaye ni Colvin Mavunga, wameketi chini kwa takriban siku 3 wakiweza kuanalyze timu ya ASEC Mimosas, hasa kijana mdogo anaitwa Karim Konate ambaye amekuwa ni hatari katika kikosi hicho cha ASEC Mimosas ambacho mpaka hivi sasa kunako ligi kuu huko nchini Ivory Coast wamecheza almost michezo 7 na kushinda michezo yote, lakini wamefunga idadi ya mabao 13. Kwa hiyo unaweza kuona wana wastani wa kufunga almost mabao mawili katika kila mchezo, kwa sababu mabao 13 ukiyagawanya katika michezo 7 waliocheza ni unapata moja kama pointi 9 hivi, yani bado kidogo wangekuwa na wastani wa kufunga mabao mawili kila mchezo, lakini pia wameruhusu kufunga mabao matatu tu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo timu iko vizuri, lakini yote kwa yote inaelezwa kwamba benchi la ufundi la Simba wanafanyia kazi kila takwimu na kila video ambayo inawahusu hawa ASEC Mimosas na kujaribu kuwazuia watoto hawa. Na ukitizama huyu Karim Konate amekuwa ni gumzo tangu timu hiyo iweze kutua hapa nchini Tanzania, na ni kijana mdogo kama alivyosema, hajafikisha hata umri wa miaka 20, lakini ana uwezo mkubwa katika kikosi cha ASEC Mimosas. Lakini pia tulimuona akipata nafasi pia kuitwa kunako timu ya taifa ya Ivory Coast ambayo ilikuwa inashiriki michuano ya AFCON mwaka huu 2022. Kwa hiyo unaweza kuona ni talent kubwa huyu Karim Konate, na baadhi pia ya watu wameshaanza kumtajataja magazeti ya hapa Bongo, lakini pia baadhi ya vyombo vya habari vimemtaja sana Karim Konate. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya soka ya Simba ni the best wakishughulikia hayo mambo kama tunavyoona na